Nikukaribishe kwenye safari takriban dakika 15 au 20. Tunamwomba Mungu ajalie tuweze kufika ndani ya dakika hizo. Lakini kabla sijaongea, nilitaka wewe nami tumsikilize huyu, alafu tuone jibu ni lipi kwa dakika chache sana.
Nilienda kituo cha afya na mke wangu, tukaenda katika kupima, tukapima, katika kutoka majibu, yakatoka majibu kwamba mimi na maambukizi. Lakini sikuishia hapo, ili nijihakikishie, nikaondoka maabara nyingine ya mtu binafsi, nikaenda nikapima, nikaambiwa damu yangu ipo salama, na kipimo mwenyewe nilikiona kimechora mstari mmoja. Siku ya pili yake nikatoka, nikaondoka nje ya wilaya ile, nikaenda hospitali nyingine, nikaenda nikapima. Nilipopima majibu wananiambia damu ipo salama. Kwa hiyo hapa nashindwa nisimamie katika mstari ipi, huku nimeambiwa hivi, huku nimeambiwa hivi. Kwa hiyo nakosa amani, na mke wangu akaenda kule kunini kwenda kupima ujauzito kwa kila mwezi yule, wanasisitiza aende na mimi, nasisitiza mimi niende nikachukue dawa, na mimi kwenda sitaki kwa sababu majibu huku yametoka hivi, huku yametoka hivi. Nilikuwa naomba msaada wako hapo mkuu.
Ndugu yangu kwa lafdhi yake inaonekana ni mtu wa huko kwa ndugu zetu wa Makonde. Kaenda hatua moja, kapimwa, kaambiwa yeye ni positive. Kaenda hatua ya pili, kapimwa, kaambiwa yeye negative. Anashindwa amwamini yupi, amkatae yupi. Nikaona mimi na wewe tushauriane au tuzungumze. Mimi nilisema, na hata leo kuna dada akanitumia salamu za simu, ananiambia T.R.Msigwa, tumepima kwenye kipimo fulani kinasema negative. Tumeenda kupima kwenye vipimo fulani kimetoa positive. Unanisaidiaje? Naanza kutafsiri lugha ya ndugu yangu huyu ambaye kanipigia au kanitumia ujumbe wa sauti. Alinipigia nikamwambia nitumie ujumbe wa sauti kwa sababu nilikuwa na mtu nazungumza naye. Akanitumia ujumbe huu. Kuna majibu matatu kwa mtazamo wangu mimi. Jibu la kwanza, na hili na nukuu kutoka kwenye tafiti ya chuo kikuu, waliosoma na wasiosoma level yao inataka kufanana Tanzania. Na wakaenda mbali zaidi, wanasema kuna Watanzania watatu kuna mmoja mwehu. Sio mimi, ni tafiti zimefanywa, mimi nimesikia. Sasa tuchukulie huyu si angejiongeza kwa lugha inayozoeleka, akakubali kuanza kutumia dawa hospitali ya kwanza, maana yake angeendelea kutumia dawa wakati yeye ni positive. Watu kama hawa ambao wasiotaka kujifanyia tafiti au kujiridhisha ni wangapi katika taifa letu? Ni wengi sana. Kila kukicha wanazidi kuzaliwa watu wenye matatizo haya. Lakini yeye akasema hapana, ngojea nitafute sehemu nyingine. Kaenda sehemu nyingine, kakuta yeye ni mzima. Tunaanza nukta ya kwanza katika majibu matatu nataka kuyatoa. Jibu la kwanza, ombi langu, ushauri wangu, fanya uchunguzi wa kutosha kuhusu swala la vipimo, ili kama kweli una matatizo iwe ni kweli una matatizo. Kama ni kweli huna matatizo iwe ni kweli huna matatizo. Lakini ukiwa akili kuambiwa, Ni mtu unaofuata mkumbo, unaofuata upepo. Unaweza ukajiumiza ukaendelea kutumia madawa, kumbe wewe sio mgonjwa. Kwa ushauri wangu wa kwanza, jibu hili linamfuata hata yule dada aliyosema, ni vizuri kufanya research ya kipimo unachofanyiwa. Kuna watu wametoka hapa wamekwenda India, hapa walionekana wana moyo, wamekwenda India wamekataa na wamemtibu mtu kawa mzima. Lakini ukiwa mtu wa papara, mkiwa mtu hutaki kufanya uchunguzi, kisa tu mtu kavaa koti, anaongea Kiingereza, anaitwa daktari, mtapotea wengi. Jibu la kwanza la kauli ya ndugu yangu huyu kutoka Mtwara, akae kwenye mstari gani? Ndio swali anamuuliza T.R.Msigwa. Hakumuuliza alompima, hakuuliza hospitali husika.